Mwanampotevu. Katika jamii unayoishi umewahi msikia ama kumuona mwanampotevu kama huyu ambaye nitamzungumzia leo, ambaye aliwahi tolewa mfano katika mazungumzo fulani? Ninaamini wako watu ambao wanakuwa ni wana wapotevu ambao mbaya zaidi hujikuta wakipotea moja kwa moja kutokana na kushindwa kutambua juu ya kujishusha kwao au kuomba msamaha na kutambua makosa walioyafanya. Tunasikia visa vingi vya watoto kuwakosea wazazi wao na wanashindwa kurudi na kujishusha, na badala yake wanaendelea kujikuta wakiingia katika hatia na makosa maradufu na hata kupotea katika taswira ya dunia, kwani wanashindwa kabisa kujiongoza wenyewe na wanasahau msisitizo tuliopewa katika zile amri 10 za Mungu, na hii ikiwa ni amri ya 4 inayosema waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Wapo vijana wanakosa hilo na bila shaka ni sawa tu na mwana mpotevu. Lakini leo tujifunze jambo hapa kwako wewe kijana ambaye una wazazi nyumbani, pengine uliwahi hitaji pata uhuru ukiwa nyumbani na nyumbani wakakupa baraka zote, lakini kwa kuwa tu wewe ulikuwa na haraka ya kufanya maamuzi yako na wazazi wakakuruhusu ili musije kupishana, lakini baada ya muda maisha yale ya uhuru yakakushinda. Nataka kukuambia uwe na sababu ya kurudi ulikotoka ukatengeneze. Kwanza, ukifuatilia maandiko matakatifu katika Biblia, kitabu cha Luka, kuna habari za mwanampotevu ambaye yeye aling'ang'ana na kuhitaji sehemu ya mali ya mzazi wake apate yeye, lakini mzazi wake hakukataa, alikubali kumpatia mali hizo alizohitaji pasi na kinyongo. Lakini yule mtoto mkubwa bado alisalia kwa baba yake na kuendelea kumsaidia baba yake majukumu ya nyumbani, na huyu mdogo akatokomea mbali, na mbaya zaidi, zile mali alizopewa na baba yake alizitapanya kwa anasa, na mwisho wa tukio mwanampotevu alijikuta akiwa mtupu, mali zote zimekwisha, na kujikuta akiwa mtu ambaye anayetumikishwa tena kwa kulisha nguruwe. Lakini cha ajabu zaidi, mwanampotevu alithubutu kutamani kula na nguruwe, yaani kula kile nguruwe anachokula. Lakini baadaye mwanampotevu alitambua wapi kateleza, akarudi kwa baba yake na kulia akikiri kuwa amekosea, licha ya kuwa nyumbani pale alitoka kwa hulka sana. Na mimi nikuambie, siku zote mzazi ni mtu ambaye Mungu mwenyewe kampa busara ya aina yake. Mwanampotevu alipokelewa na baba yake kwa furaha kiasi cha kuifanya sherehe, kwani aliamini kuwa mtoto wake amekwisha tambua wapi ameteleza na hata akathubutu kurudi nyumbani alikotoka. Tuna haja ya kufikiri kwa kina juu ya kisa hiki na kuona wazazi ni sehemu ya tunu tuliopewa, tuwaheshimu, tuwapende, tuwathamini. Haijalishi awe na kipato hata asipokuwa nacho. Kumbuka, Mungu alimpa uwezo na maarifa ya hali ya juu kukulea hata ukakua, na walituvumilia. Mimi ni Ana Milanzi, endelea kutazama Neno Online TV, usisahau kusubscribe.